Kwa imani yangu naamini umauti au msiba ndio sehemu pekee ya binadamu anapata elimu au ukumbusho namna gani anatakiwa aishi duniani. Kifo ni ukumbusho wa kuwa Mungu yupo. Kwa imani yangu pia naamini kuwa katika msiba ndio sehemu pekee binadamu wenye tofauti zao huziweka kando kumwombea dua aliyetangulia mbele ya haki. Kwenye msiba ndio binadamu huongeza upendo, kwa sababu pale wamepata elimu ya kile kilichotokea. Kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kinachoendelea kwa vijana ambao ni taifa la kesho, sipendezwi nalo. Mimi kama Mwijaku sipendezwi nalo. Najua watu wengi hawapendezwi nalo, lakini wanashindwa kuinua mdomo. Mameneja, wasanii, mababa, watoto, wakubwa, kwenye msiba ndio sehemu pekee ya upendo. Msiba unaweza ukapelekea watu kupatana. Msiba ndio chanzo cha ndugu au maswahiba au majamaa kupatana. Sallam na Harmonize mna jambo la kufanya kwenye kaburi la marehemu. Kuonyesha chuki, kujimwambafai, kuto kuonyeshana upendo katika msiba, mnamkwaza maiti, mnamkwaza aliyetangulia mbele ya haki. Iko haja mkae chini mumtakie maghfira maiti, lakini na nyinyi mumuombe msamaha maiti, kwa sababu mnaenda kufanya msiba wake tukio lake la kuendeleza chuki na mapigano, kitu ambacho si kizuri. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Subiri, jipe subira kwa maamuzi unataka kufanya, jipe subira kwa chochote unataka kuifanya, ili ujue hichi kitaleta impact gani kwa jamii. Sallam Muislamu, Harmonize Muislamu, mnaonyesha picha gani kwa watu ambao sio Waislamu? Nyinyi ni Waislamu na mnazijua dini, mnaonyesha picha gani kwa jamii iliyoko nje? Je, hizo ndo tabia za sisi Waislamu? Ndani ya msiba hatupeani mkono, ndani ya msiba sisi hatupati elimu. Hiyo ndio elimu tunaipata sisi Waislamu. Nasikitika, naongea kwa kusikitika, mmetuvua nguo sisi. Mnaweza mkaa mmefanya kwa sababu yenu, lakini mmetuvua nguo sisi. Muombeni Mungu msamaha, lakini hakikisheni mnamwombea dua maiti aliyetangulia mbele ya haki. Tusitumie misiba, tusitumie sehemu za ibada au sehemu za ukumbusho wa Mungu kuleta matamanio yetu ya dunia. Wewe utaiacha dunia yako, mimi nitaiacha, yule ataiacha, kila mtu ataiacha hii dunia. Umetanguliza kitu gani mbele ya haki? Tujifunze kupitia msiba huu na visitokee hivi vitu tena. Muislamu mwenzio, ndugu yako akikupa mkono, pokea. Hata kama una chuki, pokea, kwa sababu mauti, msiba ni ukumbusho, na kila ukumbusho utamfaa yule mwenye kuzingatia. Asante.